Naam. Shukran sana Sheikh Fadhil bin Kificho, jazakallahu khairan kwa ukaribisho na utangulizi mzuri. Allah akulipe kheri nawe kwa ukarimu wako na uwenyeji wako kuweza kutupokea na kutukaribisha katika msikiti wetu huu adhim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nami nichukue fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama alivyotangulia Sheikh Fadhil hapa kutueleza kuhusiana na mwezi tulionao, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfunguo sita, ambao ndio mwezi waliokwenda jumhuri ulama, wanazuoni wengi, kwamba ndio aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kwa makubaliano ya wote ya kwamba ndiyo mwezi aliofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwezi 12 Rabiul Awwal. Kwa hiyo tuna kila sababu za kuweza kukumbushana wajibu wetu mbele ya mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaweza kutekeleza yale majukumu yetu na wajibu wetu. Kwa kuanza muhadhara wetu huu, tuangalie nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tukiwa tunamzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tusiache kumsalia ili tusije tukaingia katika kundi la mabakhili. Albakhilu man dhukirtu indahu walam yusalli alayya, bakhili ni yule ambaye niliyetajwa kwake yeye ikawa hakunisalia. Sasa tunapokuwa tunamzungumzia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujue kwamba tunaizungumza nguzo ya Uislamu. Nguzo ya Uislamu tunaizungumza ya kwamba kama ilivyokuja kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Sasa utashuhudia vipi wakati humjui au hujui haki na wajibu wake? Basi hapo ndio maana tunamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika suratu Ali Imran aya 81, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, nakumbuka alipochukua Allah Subhanahu wa Ta'ala ahadi ya mitume wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi ya mitume ya kwamba vipi, lama ataitukum min kitabin wa hikma, kwamba ikiwa nitakupeni Qur'ani au nitakupeni kitabu, kwa maana kila mtume amepewa kitabu, wa hikmatin, na hikma, kwa maana sharia ile ya kuifuata. Thumma jaakum rasulun, kisha akakujieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, ambaye ataikuwa anasadikisha yale ambayo muko pamoja nayo nyinyi. Na hapa ulama tafsiri wanasema kwamba Aliyekusudiwa rasulun musaddiqun, mtume anayesadikisha, yani ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani wao pamoja na sharia walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu chao na ile sharia ya kufuata, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja wenu tumemjalia sheria na njia ya kuifuata. Sasa pamoja na kupewa hiyo sharia, lakini wakaambiwa vipi? Wakati wowote akikujieni mtume ambaye anasadikisha yale ambayo mko pamoja nayo, la tu'minunna bihi wala tansurunna, je, mtamuamini na mtamnusuru? Yani hapo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na nani? Na mitume wote kabla ya kuwaleta. Nikikupeni kitabu na hikma, kisha akakujieni mtume, mtamuamini na mtamnusuru? Qala, akasema aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri, je, mumekubali na mumechukua katika hayo ahadi yangu? Qalu, wakasema mitume, aqrarna, ndiyo tumekubali. Ndiyo tumekubali. Kwa hiyo kwa kukubali sasa ndipo wakabebeshwa. Qala, akasema fashhadu, basi shuhudieni, wa ana ma'akum minashahidin, na mimi niko pamoja nanyi miongoni mwa wenye kushuhudia. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua daraja kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kabla ya kuwatuma mitume wote basi aliwachukulia ahadi ya kwamba wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nafasi kubwa na ni cheo kikubwa. Lakini isitoshe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra na Miraj aliwasalisha mitume wote, aliwasalisha mitume wote katika Al-Masjid Al-Aqsa au Al-Bait Al-Muqaddas iliyokuweko Palestina, aliwasalisha mitume wote. Hiyo inaonesha cheo kikubwa cha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo huyu ndiye mtume sallallahu alayhi wasallam, na vipo vyeo vikubwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kabla, yani kila akijitaja yeye basi anamtaja na mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye adhana, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwenye shahada mtu haingii katika Uislamu mpaka ashuhudie kwamba ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndio ile warafa'na laka dhikrak, na tukakunyanyulia nini? Utajo wako. Warafa'na laka dhikrak, na tukakunyanyulia utajo wako, yani utajo wako ni mkubwa sana. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye kiongozi na ndiye bwana wa viumbe, ndiye sayyidu al-khalq. Kama anavyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba ma khalaqa Allahu ta'ala wama dharaa, hakuumba Allah subhanahu wa ta'ala wala hakuanzisha, wama baraa nafsan, wala hakuijenga nafsi, akrama alaihi, ambayo ni tukufu zaidi kwake yeye, min Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani hakuna kiumbe kikubwa aliyekuwa ametukuzwa zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema wama sami'tu Allah ta'ala aqsama bihayati ahadin ghairahu, na anasema sijamsikia Allah subhanahu wa ta'ala kuwapia maisha ya yoyote isipokuwa kuwapia maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amemnyanyua na amemtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza na amenyanyua cheo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam, sasa ni upi wajibu wetu Na ni zipi haki ambazo tunapaswa sisi kuzitekeleza mbele ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwanza tunatakiwa tuwe na ikhlas na almutabaa, tuwe na ikhlas kwa maana tufanye au tutekeleze hizi haki kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia wakati huo huo tuwe tunamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman kana yarju liqaa rabbih, yule ambaye amekuwa akitaraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na afanye matendo yaliyo mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na yoyote. Kwa hiyo katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko nyingi sana. Haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam ziko nyingi sana. Kwa hiyo tumuombe Allah azza wa jalla atuwafikishe kuweza kuzizungumza na kuzitekelezea haki yake, lakini pia kuweza kuzitekeleza. Min huquqi nabii sallallahu alayhi wasallam al-imanu bihi, katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumwamini alayhi salatu wassalam. Katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kumwamini, yani ni wajibu kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kinyume cha kumwamini maana yake ni kumkadhibisha, kuto kumwamini. Na wale wote ambao waliomkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hao hawatokuwa na kitu katika Uislamu, kwa maana hawana sehemu katika Uislamu. Ni lazima umwamini na umkubali Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun, yule ambaye alikuja na ukweli na akamwamini, yani aliyekuja na ukweli Mtume sallallahu alayhi wasallam na akamsadikisha, yani Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu, basi hao ndio wacha Mungu na wanaingia hapo kila aliyemsadikisha. Ja'alana Allahu minhum. Kwa hiyo Mola wetu ametutaka tumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliposema faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, muaminini Allah na mtume wake na nuru ambayo tumeiteremsha ambayo ni Qur'an. Lakini akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faaminu billahi wa rasulihi, muaminini Allah na mtume wake, annabiyil ummi, mtume ambaye ni ummi, yani hajui kusoma wala kuandika, ambaye anawashinda wanaojua kusoma na kuandika. Alladhi yu'minu billah, mtume ambaye anayemwamini Allah, wa kalimatihi, na maneno yake, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni mtume ili mupate kuongoka. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa nguzo za iman. Kama tunavyojua, miongoni mwa nguzo za iman ni kwamba al-imanu birusuli, kuamini mitume yake. Kwa maana kuamini mitume yake jumlatan wa tafsilan, kiujumla kwamba wapo viumbe ambao wamepewa ujumbe na Allah subhanahu wa ta'ala kuja katika kila umma kuufikishia ujumbe ule. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, kwa hakika tumepeleka katika kila umma mtume ya kwamba ujumbe ni upi? Muabuduni Allah na mjiepushe na ibada za asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila umma umepelekewa mtume, na umma wetu sisi wa mwisho ndiyo tumeletewa mtume wa mwisho ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pia ni nguzo miongoni mwa nguzo za Iman, pamoja na kuamini mitume iliyopita. Lakini pia katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mahabbatuhu, ni kumpenda. Tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam, almahabbatu alhaqiqiyya, mapenzi ya kweli. Tumpende Mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi ya kweli. Fa ayu basharin ahaqqu bi an yuhab, mtu gani ambaye anastahiki zaidi kupendwa kuliko anavyopendwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hakuna bila shaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi yake yanatakiwa yawe ni mapenzi ya kwanza kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum, sema ikiwa baba zenu, yani wazazi wenu, na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu au waume zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambazo mmezichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo mnayohofia kuharibika, wa masakinu tardawnaha, na makaazi ambayo mnayaridhia, ahabba ilaykum min Allahi wa rasuli, ikiwa vitu hivyo vinapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah na mtume wake, wa jihadin fi sabilihi, na kuipigania jihadi dini yake, fatarabbasu, basi subirini, ngojeni, hatta yati Allahu biamrih, mpaka Allah alete jambo lake, yani adhabu yake, waliyadhu billah. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu mafasiq. Yani aya hii inatuwekea wazi ya kwamba inatakiwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yawe mbele kuliko chochote, kuliko wazee wetu, kuliko watoto wetu, kuliko ndugu zetu, kuliko jamaa zetu, kuliko waume na wake, kuliko mali, kuliko biashara, kuliko majumba yetu. Vitu nane hivyo vimetajwa katika aya ambavyo ndivyo vinavyotushughulisha. Tunashughulishwa na wazazi, tunashughulishwa na watoto, tunashughulishwa na jamaa, tunashughulishwa na makazi yetu, tunashughulishwa na wake zetu, na wake wanashughulishwa na waume zao, tunashughulishwa na mali, tunashughulishwa na biashara. Ndio vitu vinavyotushughulisha mara nyingi. Sasa hivi ikiwa tunavipenda zaidi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, basi tunaambiwa tusubiri mpaka Allah alete amri yake, na Allah hawaongozi watu mafasiki. Kwa maana ukiwa umeyatanguliza haya mbele, basi utaingia katika kundi hilo la mafasiq, waliyadhu billahi min dhalik. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in, kwamba hatofikia daraja ya imani inayotakiwa mmoja wenu mpaka mimi niwe ninapendeza zaidi kwake yeye kuliko mzazi wake, kuliko mtoto wake na kuliko hata watu wote. Iwe mimi ndiyo daraja kubwa zaidi kwake yeye. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa na Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Saidina Umar akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba la anta ahabbu ilayya min kulli nafsin min kulli shay'in illa min nafsi, yani mimi ninakupenda zaidi ewe Mtume wa Allah kuliko chochote isipokuwa nafsi yangu tu ninaipenda zaidi kuliko wewe ya Rasulullah. Je, Mtume alimkubalia?
Hapana. Akamwambia hapana Umar, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika allati baina jambaik, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba mpaka niwe na unanipenda zaidi kuliko hata hiyo nafsi yako hiyo, ndo utaweza kuwa katika daraja inayokubalika. Basi akakaa akatafakari, akasema Sayyidina Umar kwamba hivi sasa ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min kulli shay, kwamba wewe unapendeza zaidi kwangu mimi kuliko chochote, hata nafsi yangu. Basi akamwambia alana ya Umar, hivi sasa kweli Umar umefikia. Na alikuwa hawasemi uongo, ilikuwa hawasemi uongo, anasema yale ambayo yamo katika nafsi zao. Kwa hiyo kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kunatakiwa kutangulie zaidi kuliko chochote kile. Na siku zote ukipenda kitu basi utakifuata na utafuata nyenendo zake. Si tunaona wale watu wa dunia wanavyopendwa na watu wanaowapenda, kwamba utamjua tu, huyu mfuasi wa mtu fulani, msanii fulani, huyu mfuasi wa mchezaji fulani, huyu mfuasi wa mwigizaji fulani, kwa sababu zile nyenendo zake zinaathirika na mtu yule. Sasa hiyo ndiyo athari ya mapenzi. Hadithi imepokewa na Sheikhan, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min mu'minin illa wa ana aula an-nasi bihi fi dunya wal akhirah, hakuna mu'mini yoyote isipokuwa mimi ni bora zaidi kwake yeye kuliko mtu mwingine yoyote duniani na akhira. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote kwako wewe duniani na akhira. Yaani iwe kuna kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alafu kuwa kuna kauli ya mtu mwingine, je, utaifuata kauli ya nani? Hapo inatakiwa tutangulize kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, hiyo ndiyo haki kubwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, enyi mlioamini msitangulize kitu mbele ya Allah na mtume wake. Na mcheni sana Allah, kwa maana usitangulize jambo, usitangulize kauli, usitangulize fikra, usitangulize kitendo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote duniani na akhera, na hiyo aliifahamu sana masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, mpaka inafikia pahala kwenye vita, basi mtu yuko tayari auawe yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anusurike. Yani yeye inakuwa ndo ngao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuwa katika vita vya Uhud. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojeruhiwa na akatumbukia shimoni, masahaba wakawa wamemzunguka hivi, wao wakawa ndo wanaoshambuliwa. Hayo ndiyo mapenzi ya kweli, kuona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ananusurika, hata wewe kwa ajili ya kuitoa nafsi yako na kutoa kila ulicho nacho. Lakini sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hayupo, lakini mwongozo wake upo. Kwa hiyo tuwe tayari kuunusuru mwenendo wake, hata ikiwa ni kwa ajili ya kutoa nafsi zetu, kutoa mali zetu kwa ajili yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, iqra'u in shi'tum, someni ikiwa mtataka. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume ni bora zaidi kwa waumini kuliko hata nafsi zao. Wa azwajuhu ummahatuhum, na wake zake Mtume ni mama zao. Na mapenzi ya kweli hupelekea kufuata kuliko kuwa na ukweli. Kama mmoja katika wasemaji alisema, Kwamba tazumu hubba lilahi wa anta ta'sihi, au kama qala hadha la'amri fi lqiyasi badi'u law kunta sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ta'si lilaha wa anta tazumu hubbahu hadha la'amri fi lqiyasi badi'u, yani unamuasi Mwenyezi Mungu huku wewe unadai kwamba unampenda. Ta'si lilaha wa anta tazumu hubbahu hadha la'amri fi lqiyasi badi'. Unamuasi Mungu alafu unasema mimi nampenda Mungu wangu. Jambo hili kwenye kipimo ni jambo la kushangaza, haliendani. Lau kunta sadiqan fi hubbihi la ata'tahu, lau ungelikuwa ni mkweli katika kumpenda basi ungelimtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti', hakika mpenzi kwa anayempenda siku zote humtii na humfuata. Sasa hiyo imekuja kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tutasema vile vile kwa haki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ukisema kwamba unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana yake ni umtii na umfuate katika yale maamrisho aliyoyaamrisha na katika yale makatazo aliyoyakataza uyaache. Hayo ndiyo mapenzi ya ukweli. Kwa hiyo ikiwa tunasema kwamba tunampenda Mtume sallam mdomoni, lakini ikawa yale maagizo hatuyatekelezi, basi hapo itakuwa hatujampenda kweli Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika haki zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wilayatu atba'ihi walbara'atu min a'daihi, yani ni ile kuwapenda vipenzi vyake Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujiweka mbali na maadui zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni katika haki zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu, hakika kipenzi chenu ni Allah na mtume wake. Walladhina amanu, na wale walioamini, alladhina yuqimuna as-salah, ambao wanasimamisha sala, wayutuna az-zaka, na wanatoa zaka, wa hum raki'un, huku ni wenye kurukuu, yani wenye kusali. Waman yatawalla Allaha wa rasulahu, na ataimfanya kipenzi Allah na mtume wake, walladhina amanu, na wale walioamini, fa inna hizballahi humul ghalibun, basi hakika chama cha Mwenyezi Mungu ndicho cha washindi. Kwa hiyo mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanaendana na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi ya waumini, kwa sababu wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikaja aya nyingine, walladhina awaw wa nasaru ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, na wale ambao waliotoa makazi kwa muhajirina na wakawanusuru, basi hao baadhi yao ni vipenzi wao kwa wao, kwa maana kupendana, kuwapenda wale wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni Waislamu. Hii ni haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano tu kwamba mzazi wako anao wapenzi wake na anao maadui zake. Je, mathalan akikuona huwapendi wale vipenzi vyake itakuwaje kwake? Hapo si kidogo ushatengeneza uhasama na mzazi. Kwa hiyo mapenzi ya kweli manake yule unayempenda na wale anaowapenda wawe wapenzi wako na wale anaowachukia wawe ni maadui zako. Hapo ndo mtakwenda sambamba. Kinyume na hivyo hamtokwenda sambamba. Na waumini bila shaka wanampenda Mtume sallam kwa mapenzi ya uhakika na ya dhati, tofauti na binadamu. Wakati mwingine inatokezea kwamba mtu akamchukia bila ya sababu au akampenda bila ya sababu. Pale tena utaangalia hikma zako, sawa eh? Isiwe kwamba kila anayemchukia mzazi na wewe ndio umchukie ukasema kwamba tumeambiwa hivyo. Unapima. Wakati mwingine anachukiwa bila ya sababu, Sasa wewe utatafuta njia zako ili yule mzee wako usimkasirishe na yule nawe usimchukie bila ya sababu. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni vipenzi, kwa maana wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ndugu zangu Waislamu, katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-salatu wassalamu alayhi, ni kumsalia na kumsalimia, kwa maana kumwombea rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila tukimtaja basi tumsalie, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe alianza kumswalia, alafu akaja malaika, alafu tena ndio akatuamrisha sisi pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ni amri kubwa kabisa hii, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuitekeleza yeye na malaika wake, alafu ndo anatutaka sisi tuitekeleze. Wakati zikija hizo amri nyingine zinakuja moja kwa moja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ya ayyuhalladhina amanu kunu qawamin, ila alayat al-ukhra, aya mbalimbali zinakuja hivyo. Mliamini waqimu salata wa atu zaka, ni amri za moja kwa moja. Lakini amri ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza ameanza yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuitekeleza na malaika wake, kuonesha kwamba jambo hili ni jambo adhim kabisa. Kwa hiyo hakika Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamsalia Mtume. Enyi mlioamini, msalieni mtume huyo na mumsalimie kwa salamu iliyokamilika. Na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza kumsalia kiufupi kwa kusema Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad au sallallahu alayhi wasallam, Na unaweza kumsalia kwa urefu kama vile ilivyokuja kwenye tashahud tahiyat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, mpaka mwisho wake. Sawa. Na kila ikiongezeka na ndo malipo yanaongezeka. Inna idhama aljazai ma idhami albalai au ajruka ala qadri nasabik, yani ukubwa wa malipo unakuja kwa ukubwa wa kazi. Sawa. Na malipo yako ni kwa mujibu wa machofu yako. Kwa hiyo kila jambo likiwa kubwa basi na malipo yanakuwa ni makubwa, lakini nategemea na jambo lenyewe. Sio kwamba kila kubwa ndo linakuwa na malipo makubwa. Wakati mwingine dogo linakuwa na malipo makubwa kuliko hata hilo kubwa. Sawa. Kwa mfano umesali swala ya alfajiri mathalan rakaa mbili, sawa, Lakini ukasema rakaa mbili kidogo, bora ni swali nne hivi. Sasa ile kuswali nne utopata malipo na utapata dhambi kama utakuwa unajua, kuliko kuswali hizi mbili, kwa sababu bora kutekeleza yale maagizo yalivyokuja ukafanya japo kidogo kuliko kufanya makubwa alafu yakawa hayana muongozo, unayofanya kwa matashi yako wewe mwenyewe nafsi yako. Lakini na malipo makubwa pia yanakuja kwa mujibu wa ikhlasi ya mtu na nia yake. Kwa mfano, kama matendo ambayo yanafanywa na mcha Mungu na yule ambaye si mcha Mungu ni tofauti. Inawezekana ni jambo lile lile, pengine shilingi 1000 ile ile aliyoitoa mcha Mungu, basi na akiitoa mtu mwingine ambaye si mcha Mungu, basi malipo yake ni tofauti, kwa sababu ikhlas na nia. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, La tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, kwamba lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifa, kwamba lau kama sahaba atatoa yani kibaba tu, yani ujazo wa kiganja hivi, yani kibaba ni hichi, yani ujazo wa kiganja, akatoa sadaka, basi nyinyi mkitoa mfano wa mlima wa Uhudi ule dhahabu tupu, ukatoa sadaka, na mlima wa Uhudi ni mkubwa, unajulikana kule Madina, umetoa wote sadaka. Sahaba akaja akatoa hivi tu kiganja, basi hutoweza kufikia malipo anayoyapata yeye, hutoweza kufikia malipo anayoyapata sahaba. Kwa nini? Kwa sababu ya imani na ikhlasi katika nyoyo na nafsi zao. Kwa hiyo tunapaswa kwamba tuwe ni wafuasi wazuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuwe tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsalimia japo kwa uchache, na ukipata wasaa ukamsalia vizuri, basi ni vizuri zaidi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man salla alayya wahidatan sallallahu alayhi biha ashra, atakayenisalia mimi mara moja, basi yeye Allah atamsalia mara 10. Sawa eh? Atakayenisalia mimi mara moja, yeye Allah atamsalia mara 10. Kwa hiyo ni malipo makubwa. Ukisema tu ile sallallahu alayhi wasallam, basi Allah anakusalia mara 10. Na sala ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani wanasema wanazoni, hiya thanau alayhi fil mala'i al-a'la, ni ile kumsifia mtu katika malaika walioko mbinguni. Mnamuona mja wangu ndio maana kuswaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini salatu almalaikati alayhi, yani malaika kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile kitendo cha thanauhum alayhi, yani ni ile kummiminia sifa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huko mbinguni. Ndio ile inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, kwamba Allah sala yake ni ipi kwa mtume na kwa malaika, ndio hii. Kwa hiyo na sisi pia ikiwa tunasaliwa na Allah, maana yake ndiyo ile kutajwa na kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala huko mbinguni. Wa duauhum lahu, na kumuombea dua mtu yule, malaika wanakuombea dua, ndiyo maana ya sala. Lakini sisi sala yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ile kumuombea Allah subhanahu wa ta'ala ampe ile nafasi alizomwahidi, lakini pia faida kubwa inarudi kwetu sisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hana haja sana na swala zetu na salamu zetu, lakini sisi tukimsalia ndiyo tunapata malipo zaidi. Lakini pia katika jambo hilo kwamba kumekuja malipo mengine ya kwamba man salla alayya salatan wahida, atainisalia mimi sala moja, sallallahu alayhi ashra salawat, huyo atamsalia sala 10, wa huttat anhu ashru khati'at, na ataondoshewa makosa 10, wa rufi'at lahu ashru darajat, na atanyanyuliwa daraja 10. Lakini pia katika fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anna salata ahadina ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba sala ya mmoja wetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa anapelekewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapelekewa Mtume sallam, anarejeshewa roho yake, anaambiwa fulani Anakutolea salamu, basi na wewe anakurejeshea Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja kwamba hadithi, la taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri ida, msiyafanye majumba yenu kwamba ni makaburi ya kwamba nyinyi hamsali ndani yake, wala msilifanye kaburi langu kuwa ni kitu ambacho cha kurejea rejea. Wasallu alayya, na niswalieni mimi, fa inna salatakum tablughuni haithu kuntum, sala zenu zinanifikia popote mlipo. Sawa, ukimsalia Mtume sallam anafikishiwa popote unapokuwa. Lakini pia hii sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina maeneo tofauti tofauti. Tunamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapoingia msikitini, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba rahmatik. Naomba dua hiyo, na ukitoka pia vile vile, tusiingie tunakotoka msikitini bure bure, dua hizo tuzisome. Lakini pia baada ya adhana tunatakiwa tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shamaliza adhana, allahumma rabba hadhihi da'wati tama wassalati alqa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Nasoma dua hiyo, na ukisoma dua hiyo basi unastahiki kupata uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, uombezi ambao hatoupata tu mtu yoyote yule. Na wapo ambao hawatopata uombezi wala kupata kunywa katika hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na makosa ambayo walioyafanya. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa yuko katika hodhi lake alaihi salatu wassalam, na atasema kwamba watanijia mimi unas ambao aarifuhum wa yaarifuni, ambao wao ninawajua na wao wananijua. Sawa eh? Katika hilo hodhi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo kama ilivyokuja sifa yake kwamba urefu wake ni urefu wake ni upana wa mbingu na ardhi, kwamba na vile vyombo vyake vya kunywea ni adada nujumi samai, ni idadi ya nyota za mbinguni, yani vingi mno. Naye atakaa pale na malaika wapo. Sasa wale ambao wataokuwa wamemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, basi ndo watakwenda pale, watakunywa. Waman shariba fiha sharbatan la yadhma'u ba'daha abadan, atakayekunywa humo mara moja tu basi hatopata kiu milele. Allah tujalie tuwe miongoni mwa watakaokunywa hapo. Kwa hiyo, lakini kuna watu watakwenda pale na watakuwa wanafukuzwa na malaika ambao Mtume sallam atashangaa, hawa si umma wangu? Na atawajuaje Mtume sallam kama ni umma wake? Atawajuaje Mtume sallam? Kama alivyosema kwamba ghurran muhajjalina min athari alwudhu, atawajua kutokana na ming'aro ile ya udhu katika nyuso zao na katika viungo hivi vya udhu vitakuwa vinang'ara. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataujua umma wake kwa alama hiyo. Allah atujalie tuwe katika. Lakini sasa wakifika pale wanazuiwa. Anauliza, kwa nini hawa wanazuiwa? Basi ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, kwa sababu wewe hujui ni mambo gani ambayo wameyafanya au wameyazua baada ya wewe kuondoka hawa. Tayari hujui ni kitu gani walichokizua. Wewe umekuja na mwenendo wako, umewaacha katika almahajjatul bayda, katika njia nyeupe, lailuha kanahariha, Usiku wake kama mchana. La yazighu anha illa halik, hapotei katika njia hiyo isipokuwa mtu aliyeangamia tena, waliyadhu billah. Sasa umewaacha katika njia, umewaacha kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, sawa. Lakini hujui ni kitu gani walichokianzisha baada ya wewe kuondoka. Sasa hapo watakuwa wanawekwa mbali na hodhi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi ili tuweze kunywa katika hilo hodhi, manake tushikamane na mwenendo wa Mtume sallam, alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa waongofu na walioongoka waliongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo, waaddu alaiha bin nawajidhi, na shikamaneni nao kwa meno ya magego kabisa. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na tahadharini sana na mambo yenye kuzuliwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani hakika kila kilichozuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila upotovu, kila bid'a ni upotovu. Wa kulla dalalatin fi nnar, na kila upotovu ni motoni, waliyadhu billah. Kwa hiyo katika maeneo ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati wa kuomba dua, na dua ambayo imekusanya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam basi inakuwa na sababu kubwa hiyo ya kujibiwa, sawa. Kama ambavyo siku moja Sayyidina Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kam aj'alu laka salatan fi salati, au kama qala, kwamba mimi nikiwa ninaomba dua nikusalie mara ngapi ya Rasulullah? Akamwambia arrubu wa in shi'ta fahuwa khair, unaweza kuifanya ile dua yako, robo ya dua yako kuwa ni kuniswalia mimi, lakini ukizidisha ni bora zaidi. Sawa? Yani kwa mfano wewe unaomba dua dakika 4, sawa? Basi ile dakika moja ifanye ni ya kumswalia Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Na uzuri kwamba ukianza kuomba dua unasoma alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa? Alafu unaomba dua yako, kama utaingiza katikati tena Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, alafu mwisho wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam, sawa? Ile inaifanya ile dua ni kupokelewa kiurahisi zaidi. Tayari jamani, ile inaifanya dua kupokelewa kiurahisi zaidi. Sasa akamwambia ijalie robo kwamba ndiyo dua, na ukizidisha basi ni kheri. Basi akamwambia nusu, ya Rasulullah, niifanye nusu, kwa maana kama ni dakika 4 unaifanya dakika 2, zote ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia nusu, fa in zidta fa huwa khair, ukizidisha ni bora zaidi. Basi akamwambia kwa hiyo basi thuluthi mbili, yani kwa maana yani kama dakika 4, kwa maana dakika 3 na sawa, wewe huo unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au kwa mfano kama dakika 3, basi dakika 2 zote unamsalia Mtume sallam, dakika moja tu ndo unaomba dua zako. Basi akamwambia kila ukizidisha ndiyo bora zaidi. Sasa akasema basi ajalu salati kullaha laka ya Rasulullah, kwamba akamwambia basi mie dua zangu zote itakuwa ninakuswalia wewe tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mie dua zangu ni kukuswalia wewe tu ya Rasulullah. Akamwambia vipi? Idhan yukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk, Kwa hiyo basi zile shida zako zote utatoshelezwa nazo, kwa maana zitaondoshwa na utasamehewa nini? Dhambi zako. Sawa? Shida zako zitaondoka na dhambi zako utasamehewa. Kwa nini? Kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Mswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiomba dua. Lakini pia katika nguzo za sala ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tashahud. Lakini pia katika sala ya maiti, sawa Sala ya maiti, nguzo ya sala ya maiti ni kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya ile takbira ya pili. Lakini asubuhi na jioni katika azkari tumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na siku ya Ijumaa na usiku wake kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika khutba, khutba haisihi bila kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiandika jina lake tuandike sallallahu alaihi wasallam, na tusipendelee sana kuifupisha tukaandika SAW, tuandike sallallahu alaihi wasallam, au rehma na amani zimshukie juu yake. Tusione tabu, tuiandike kiurefu. Wanazuoni wanatukataza ile kuifupisha sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua hizi hazifupishwi, au hata kama unaandika message basi usipendelee kuifupisha ile salamu, andika sasa kwa urefu wake dua ile unamuombea mwenzio, usifupishe. Na maeneo mengineyo mengi ni maeneo ya kumsalia na kumsalimia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini katika haki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni taatuhu wa imtithalu amri, ni kumtii na kutekeleza amri zake. Zimekuja amri mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unapaswa tuzitekeleze kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u rasula wala tubtilu a'malakum, enyi mlioamini mtiini Allah na mumtii mtume na wala msiziharibu nini amali zenu, matendo yenu msiyaharibu kwa kuto kumfuata na kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule ambaye aliyekataa. Qila ya Rasulullah, pakasema ewe mtume wa Allah, waman yaba, nani huyo atakayekataa kuingia peponi? Basi akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii huyo atakuwa ameingia peponi. Waman asani faqad aba, na atakayeniasi basi huyo atakuwa amekataa. Sawa eh? Atakayenitii huyo ndo ameikubali pepo, na atakayeniasi huyo amekataa. Hadithi hii imepokewa na Imam al-Bukhari. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujenge tabia ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeambiwa amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo kadhaa, basi usijifanye una akili nyingi sana kujadili na kujenga hoja. Amesema yeye zama hizo bwana, zama hizi sasa hivi tofauti eh? Au yeye bwana mtume ametolewa nyongo eh? Yeye mtume, yeye ndo mtume bwana. Tusiwe na lugha kama hizo. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa kutokana na nafsi zetu sisi binadamu wenzetu ili tumfuate. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala amejifaharisha kwa waumini pale alipowapelekea mtume ambaye anayetokana na nafsi zao wenyewe, ni binadamu mwenzao. Tumfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusitafute njia za kupindapinda. Sawa eh? Tumfuate Mtume sallam ipasavyo. Kwa mfano, kuna maamrisho kwamba tukinywa tukae kitako, sawa eh? Mtu anachukulia easy tu, nakunywa simama, Si sunna tu Inakuja kwamba tumeamrishwa kina mama wajistiri. Hata maharusini basi mtu asitie hata kiwanja na rangi ya mdomo, hata mashungi mpaka harusini. Hebu turudi kwenye dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuamrisha tuvae vipi? Kwa maana hapo itakuwa tunamuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kina baba huku tukitoa ruhusa na tukiwaachia ahli zetu, watoto wetu wakiwa katika mazingira asiyopenda Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa tumemuasi Mtume. Maanake tunatakiwa tufahamu kiupana sana, isiwe tu kwamba ndio tunajua kumtii Mtume msikitini tu, huko nje tena watu wanafanya watakavyo. Dini ni pahala popote, dini ni pahala popote. Tunatakiwa tujichunge. Hebu jichunguze wewe katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivi mathalan, anavaa hivi, alikuwa akiishi hivi, labda alikuwa hanyoe hichi, anaacha hichi, sawa? Alikuwa anavaa hivi. Je, mimi nafanya hayo? Mimi nayafanya hayo? Kama kuna baadhi siyafanyi, basi natakiwa niyafanye, na yale ninayoyafanya natakiwa niyaendeleze. Hiyo ndiyo taa ya kweli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba ilikuwa unapoingia katika msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huwezi kuwatofautisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama ni mgeni humjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi utadhani wote ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ukiangalia kanzu, kilemba, ndevu zake, wote wanafanana vile vile. Hao ndio wafuasi wa kweli wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, haki ya kumfuata, tufuate nyenendo zake, tumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam, tusimvunjie heshima, na tujiepushe na makundi ambayo yanamdharau Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mfano kama vile kumtukania wake zake, kumtukania masahaba zake wakubwa kina Abubakar na Umar, na kudai uzinifu wa Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Hawa hawampendi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama ingelikuwa wanampenda kweli sallam, basi wangempenda, wangependa wale anaowapenda Mtume sallam. Na Mtume sallam hawa alikuwa anawapenda. Imethibiti sasa kwamba Bibi Aisha alikuwa ni mkewe anayempenda zaidi kuliko wote. Sasa inakuwaje leo nasema huyo ni adui? Si jambo ambalo linakubalika. Tumheshimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalnaka shahidan wa